Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Instagram. Hamisa Mobetto bwana ameweza kuposti hii video. Alikuwa kwenye ubalozi wa Morocco Tanzania. Manake hapa alikuwa nyumbani hapa. Alikuwa nyumbani hapa au alikuwa ukweni, tunasema hivyo. Alikuwa ukweni hapa. Kwa hivyo Hamisa ndio maana unamuona yuko na raha, yuko na furaha kwa sababu anajua yupo ukweni. Sasa hapa Hamisa bwana, kulikuwa na jambo lilikuwa linafanyika pale. Ilikuwa ni anniversary ya 26 ya kuvishwa ufalme wa Mfalme King Muhammad wa sita ambaye ndo mfalme wa Morocco. Unaona bwana, so ilikuwa ni anniversary ya 26 ya huyu mfalme Muhammad wa sita. Sasa Hamisa akaja akaandika asante sana balozi, akamtagi hapa pamoja na jamii ya wa Morocco kwa ukarimu na mapokezi mazuri. Ilikuwa jioni ya kipekee iliyojaa mazungumzo mazuri na yenye maana sana. So Hamisa bwana anakutana na watu wazito. Hapa alikuwa ukweni hapa. Japo ni hapa hapa Tanzania. So anasema ilikuwa ni jioni ya kipekee na yenye mazungumzo mazito. Maoni ya watu ni mengi, yakasema kwamba nikikumbuka enzi zile huyu binti alikuwaga anasemwa sana mpaka nikajiuliza nani anaweza kuvaa viatu vyake. Kuna watu mpaka walikuwa kama vile wao ndio Mungu kwenye maisha yake, ila alichagua kukaa kimya. Wow, silence pays. Mungu aliamua kukuinua yeye mwenyewe. Hongera sana Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema aisee kabisa, yani mpaka watu wanaona hata aibu kumwangalia, wanamchungulia tu kwa mbali. Huyu akaja akasema kwamba sana tu Mungu adhurumu, utoa haki, kwani hao si ndio wenye dhambi kubwa, lakini wajitokeza kumwadhirisha mwenza wao. Anasema kwamba yao wameyaacha. Yakaja akasema tunala kujifunza sana walai, silence always pays. Yakasema kwamba we naye acha kukumbuka ya zamani, let's go and let God. Yakasema pia kwamba yani acha tu kabisa, alijua kuandamwa huyu dada, ila Mungu amejua kumpigania vita yake. Yakasema kwamba Juma Lokole alimkalia kooni kweli kweli, sitakaa nisahau. Huyu akaja akasema kwamba sababu ni lazima ipite kwenye moto, dhahabu ni lazima ipite kwenye moto ili ing'ae. Mwenyezi Mungu amlinde, abaki kileleni hivyo hivyo, maana watesi sasa hivi hawamuoni, ila akipata changamoto kidogo tu midomo juu kama wanapiga la mgambo. Huyu akaja akasema kwamba au sio, kwa sababu kwamba endelea kukumbuka hivyo hivyo, kwa sababu kwamba kwa sasa anaketi na vikao vya wabunge, anaketi na vikao vya wakubwa. Mungu ni mwema. Yakasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana my dear. Kwa sababu kwamba wewe acha tu ndugu yangu, hata la kusema sina. Kwa sababu kwamba binti yangu hataki kelele, anaongea na Waarabu tu. Huyu akaja akasema kwamba dada, umeenda kuchukua fomu ya ubunge Dubai. Umeenda kuchukua fomu ya ubunge Dubai. Hamisa hii comment ikamchekesha kweli kweli, akacheka sana. Kwa sababu kwamba wewe unapoendaga au kwamba wewe unapoendaga au unapoendaga sehemu za maana kwamba wewe unapoendaga au unapoenda sehemu za heshima, jifunze jinsi ya kupiga picha. Kumbe kachawi. Usijua na maana gani huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba hongera sana mdogo wangu Hamisa, nilidhani umemfuata Nifa India. Anasema kwamba madili mengine jamani, ukiwa na ndoa ndo yanazidi. Huyu akaja akasema kwamba nilimisi sana upuuzi wako wewe.
Kwa sababu kwamba kipenzi usiblock tu. Kipenzi usiniblock tu, mimi nakupenda sana, ila mwambie Aziz Ki asirudi Tanzania, havutii kuwa na wewe. So huyu hapa anasema eti kipenzi usiniblock, mimi nakupenda tu. Ila mwambie Aziz Ki asirudi Tanzania, havutii kuwa na wewe. Huyu akasema pia kwamba unawanyoosha sana, wewe ni mwanamke na hajawahi kutokea star kama wewe. Ya, huyu akaja akasema Mama Mobeto, Mama Hamisa akasema kwamba ndugu nataka hii nguo ya pink. Huyu akaja akasema kwamba ipo, unatakaje mama? Ni cha kwako ni vyako. Ana maana gani sijui huyu. Akasema pia kwamba alipitia wakati mgumu mno, acha furahie maisha. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Huyu akasema pia kwamba wanavyomwangalia kwa mahaba sasa hadi raha jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba usipopita kwenye moto huwezi kuwa dhahabu kamwe. Huyu akaja akasema kwamba ni mwendo wa kuketishwa na wakuu tu. Hamisa Mobeto, Hamisa binti Mobeto. Hamisa unatuheshimisha sana watu wa Tandika. Huyu akasema kwamba hapa sasa ndio penye ile verse ya yule kaka aliyeimba akaniketisha na wakuu juu. Anasema ndio unapita ndo hiyo verse inapita kichwani mwangu kwa sasa, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba hii ndoa ina baraka sana haki. Huyu akaja akasema kwamba my love, kwa sababu kwamba nimepigwa na butwa, kugonga kengele, inatoka glasi ya kinywaji. Anasema mimi nikajua nishamaliza kuona. Huyu akasema pia kwamba hami mami. Okay.